Simba na Yanga kwa maana ya timu bora nchini Tanzania na miongoni mwa timu bora barani Afrika wamecheza kamari kwenye safu ya ulinzi. Je, kamari hiyo ni ipi? Po Tembo, mkali wa Tembo Mastory, nipo hapa kukuletea kamari ambayo wekundu wa Msimbazi Simba wameicheza, lakini pia Yanga wameicheza vivyo hivyo kama walivyocheza watani wao wa jadi. E bana, kwenye klabu ya Simba tu ikumbukwe msimu 2025 2026 walikuwa na safu bora sana ya ulinzi, lakini vivyo hivyo kwa wananchi Yanga walikuwa na safu bora sana ya ulinzi. Kamari ipo wapi tu ni kwamba wekundu wa Msimbazi Simba mpaka sasa hivi kwenye safu yao ya ulinzi, kwenye hizi tetesi zote za usajili wamemsajili Nathaniel Chilambo peke yake, lakini upande wa pili kwa wananchi Yanga wao hawajasajili beki yoyote, kwa maana ya kwamba safu ya ulinzi ya Simba msimu 2026 2027 inaenda kuundwa na mlinda mlango Jibril Kasali Mahmadu Tanja ambaye msimu uliopita alikuwepo, Nickson Kibabage upande wa kushoto na Nathaniel Chilambo ambaye huyu ndo amekuja kama mgeni. Lakini safu ya ulinzi kama ilivyo kawaida msimu uliopita na msimu huu huenda kabakia vile vile, Ismail Olivier Ture pamoja na Rushine De Reuck. Hawa watasaidiwa na kijana Wilson Nangu pamoja na Abubakari Hamza ambao wote wametoka kwenye majeraha. Lakini hapo hapo Simba wanaye Shomari Kapombe, Shomi Zewei, wengi hupenda kumwita Baba Esther, David Kameta Duchu ni wale wale ambao msimu uliopita walikuwepo. Twende kwa upande wa wananchi Yanga, kamari yao iko vipi bana? Yanga hawajabadili sehemu yoyote, kwa maana upande wa Chadrack Boka atakuwa na Mohamed Hussein. Yao Kouassi msimu huu atasaidiwa na Kibwana Shomari ambaye Israel Patrick Mwenda yeye kaotambao na kutimkia kule Singida Black Star. Lakini wachezaji wote ambao hapa tunawazungumza na kuwajaji, hii inaonyesha ni jinsi gani timu hizi zinaenda kucheza kamari, kwa maana kwenye tetesi tulikuwa tunasikia tu mshambuliaji namba 9, namba 6, water player kwa upande wa wananchi, wekundu wa Msimbazi Simba, striker la mabao, teka la magoli, Victor Osimhen, si hapa na pale, lakini hatujasikia tetesi yoyote kuhusiana na beki wa kati au beki wa pembeni zaidi tu kwa wekundu wa Msimbazi Simba na Nathaniel Chilambo. Sasa hii ni kamari kwa maana ya kwamba timu hizi zinajiamini vipi kwenye safu yao ya ulinzi. Tutaenda kuona msimu wa mwaka 2026 2027. Mimi ni Po Tembo, unaweza kuniita Fukunyuku JR. Nipo hapa kama mkali wa Tembo Mastory. Usisahau tu kusubscribe, kufuatilia pamoja na kucomment, kulike na kushare. Tembo Mastory tunapatikana YouTube, Instagram, Facebook pamoja na Instagram, TikTok. Bye bye, ciao.